Good reason
Una sababu nzuri
for you not to start, but so longer you not start, nothing will grow.
ya wewe kutokuanza, lakini kwa sababu hauanzi, hakuna kitu kitakachokuwa, hakuna kitu kitakachokuwa, hakuna kitu kitakachokuwa.
Nothing will grow. Nothing will grow. That's why I'm standing before you today to push you,
Ndio maana niko mbele zako leo kukuambia, kukushauri, unatakiwa upande, natakiwa upande kitu katika maisha yako ya kiroho, natakiwa kupanda kitu katika familia yako, natakiwa upande kitu katika familia yako, natakiwa upande
to advise you. You have to plant something. You have to plant something. In spiritual life, you have to plant something. Into your family, you have to plant something. Into your family, you have to plant something. Anything you plant, it will grow.
kila kitu unachopanda kitakuwa, kitakuwa.
It will grow. Ask yourself today, what have you ever been planted this year?
Jiulize leo, ni jambo gani ambalo umelipanda mwaka huu?
What do you planted this year?
Ni jambo gani umelipanda mwaka huu?
God wants to make things to grow
Wewe unataka Mungu anataka upande kitu cha kukua katika maisha yako,
in your life, but is trying to investigate.
lakini jaribu kujichunguza.
God is trying to look, what do you planted this year?
Mungu anapojaribu kutazama umepanda nini mwaka huu,
What do you planted? So after planting,
na baada ya kupanda
there is another condition very important.
kuna sifa nyingine muhimu sana
Is eating.
ya kula.
For a things to grow,
Ili mambo yakuwe, takiwa iwepo kula.
there must be eating. No eating,
Hakuna kula, hakuna kukua.
no growth. You want to grow?
Unataka kukua, unatakiwa kula.
You must eat. You want to grow in spirit?
Unataka kuwa katika roho, unatakiwa kula neno la Mungu, takiwa utafakari neno la Mungu, natakiwa uende kwenye maombi, kula ili ukue.
You must eat the word of God. You must meditate the word of God. You must invest time into prayer. So you eat in order to grow. You eat in order to grow.
Unakula ili ukue.
If you are not eating, you cannot grow.
Kama hauli hauwezi ukakua.
Most of us,
Wengi wetu tunataka kukua, lakini hatuli, hatuli.
we want to grow, but we are not eating. We are not eating. By doing so, we remain childish every day.
Na kwa kufanya hivyo tunabaki watoto kila siku.
You are not growing.
Haukui, haukui.
You are not growing. For somebody to know that is growing, there must be something to look upon.
Ili kujua kama mtu anakuwa, atakiwa awepo jambo la kuliangalia.
For example, when you are growing, you will find some of your clothes,
Kwa mfano, unapokuwa unakuwa au unaweza ukakuta nguo zako baadhi
they are not fitting you anymore.
hazikutoshi tena.
Why?
Kwa nini?
Because you are growing.
Kwa sababu unakuwa.
Any growth
Kukua kokote
will come with some disadvantages.
kuna kuja na hasara fulani.
Will be some things to leave behind.
Lazima tuache kitu fulani ili tukue.
Our second son,
Mtoto wetu wa pili anakuwa sana.
he's growing very fast. When you make this trouser today, after 3 months, it's not fitting him anymore.
Unaponunua suruali hii baada ya miezi mitatu haimtoshi tena, anakuwa.
He is growing. You buy shoes for him.
Unanunua nguo tena
After a few moments of time, it's no longer fit for him.
baada ya muda mfupi haimtoshi tena, anakuwa.
He is growing. Even in spiritual life, when you are growing, there are some behaviors you will be starting leaving them.
Katika maisha pia ya kiroho, kunapokuwa unakuwa, kuna tabia fulani utaanza kuziacha, utaanza kuziacha ili kuendelea kukua, kwa sababu unakuwa.
You will be starting leaving them because you are growing. Because you are growing. When you are growing, you will find yourself some of the behaviors you are not doing it again.
Unapokuwa unakuwa, utajikuta baadhi ya tabia hauzifanyi tena, haufanyi tena.
You are not doing it again. Receive that word.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kukua katika jina la Yesu.
Receive that grace of growing in Jesus' mighty name. One of a big miracle.
Mojawapo ya muujiza mkubwa,
Somebody told me last month,
mtu mmoja aliniambia mwezi uliopita,
and I was very happy.
na nilikuwa nina furaha.
One of my beloved daughter,
Mojawapo ya binti yangu akanambia hivi, akanambia, baba,
she told me like this. She said, "Daddy, I'm wondering upon myself.
ninashangaa kwenye maisha yangu,
My behavior is changing too much.
tabia zangu zinabadilika
And I'm not understanding even myself."
na sijielewi hata mwenyewe.
Then I pulled my chair.
Na
I pulled my chair, I sat well.
nikachukua kiti changu nikakaa vizuri.
Then I was hearing Very closely.
Nikawa nasikiliza kwa karibu sana.
She said that it is very wonderful.